Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kapitia pale, shida iliyomleta pale ni mua. Bwana blaza, naomba mua. Kumwangalia nikamwona na ndonya hapa. Sasa kumwona na ndonya hapa kajua huyu mtu wao watu wa Dodoma.
Ndugu yangu huyu.
Mtu wa Dodoma huyo. Ngoja nimuulize. Nikamwambia wewe vipi kwani mua sasa utashiba? Ah, kaongea Kilugha. Alipoongea Kilugha na mimi nikaongea Kilugha kwake.
Ukampiga piga akaona nimepata ndugu hapa.
Akasema nimepata ndugu. Nikamwambia sasa ndugu yangu, mimi mwenyewe nimesaidiwa sana na watu. Kula huo mua afu tufunge twende nyumbani, ukapikiwe chakula kula ulale, kesho utaondoka.
Taondoka. Ili kuingia ile kwamba huyu ni ndugu kabisa huyu.
Yaani niingia kupitia yani kwamba kila anapoomba msaada wanamkatalia. Alafu nikiangalia mimi mwenyewe huwa nasaidiwa. Sasa na mimi nitakuwa nimetoka kwenye kusaidiwa, sasa na mimi nitoe msaada.
Umetoka kwenye kusaidiwa.
Nikatoa msaada yule jamani.
Mwanetu anaitwa nani?
Mtoto wetu anaitwa huyu anaitwa Hekonia Maile.
Jamaa huyo jamaa sasa. Hekonia, okay.
Wa Kilosa.
Kilosa.
Basi kupeleka pale nyumbani kamtambulisha kwa mke wangu, bwana huyu nimemuokota hapo, lakini naomba tu msikilize kwanza hali aliyonayo. Anasema na njaa, mpikieni chakula ale, ila amesema kesho ataondoka. Siku ya tatu yake kaniambia, blaza, kuja nikae kae, naona kama umenipokea vizuri naishi tunaishi vizuri, basi tuache nikae. Kaambia lete namba ya mwenyekiti wako wa kijiji ulikotoka. Siwezi mimi nikakupokea hivi hivi, kama umeua kule afu uje uniletee matatizo hapa. Kanipa namba. Kupiga kule sema bwana huyu ameondoka matatizo ya kifamilia, amegombana na baba yake, hana shida. Basi nikampeleka kwa barozi, barozi akamuona, tukaanza kuishi. Mpaka napigiwa simu mchongo wa kwenda kufanya kazi mwendo kasi, mshahara 600,000.
Kwani mwanangu hapo anafanya nini sasa? Unamlisha tu, wewe unaenda kazini au anafanyaje?
Tunafanya tu kazi pamoja, yeye nikimwacha kibandani anauza, hela yangu anakuja ananihesabia yote. Kwa hiyo na yeye nikaa kama sasa nimeshaanza nimemweka tu basi kama mdogo wangu.
Simu iliingia tarehe ngapi kutoka Dodoma?
Ilikuwa tarehe 9.
Wakati huo Yekonia ana muda gani nyumbani?
Ekonia tayari ameshamaliza miezi miwili.
Mwenyeji kabisa. Okay.
Basi nikamwambia mwana ndugu yangu nimeshapata kazi huko Dodoma. Sasa wewe komaa dukani. Ukikomaa hapa na wewe mama komaa kazini. Mimi mshahara nitakaopata kule nitatuma. Nikituma huku jazeni hapo kibanda hicho. Nataka kibadilike japo sasa hivi hatulipi ushuru wowote, baadaye tutabadilisha tutapata fremu nyingine.
Hivi unaamini ningekuwa mimi au Jom ningeweza kumpokea mwanaume mimi anakaa kwenye nyumba yangu kirahisi rahisi hivi, ningewezekana?
Kwa sababu nyumba ni yenye fenzi na vyumba vingi, kuna vyumba vingine vikaa vina kitu. Kwa hiyo nilimweka kwenye chumba kingine.
Okay. Na unamuamini?
Kufikia mahali namwamini kwa afu pia bwana Mr. Edo, yani mimi nimekusaidia au wewe umenisaidia. Mimi hivi roho inaweza kanituma baadaye nikatongoza mke wako.
Hapana.
Hata mke nimeshakubeba, nimekupa ufahamu wa kutambua hata kijiji hiki, umetambua mazingira, umekuwa mwenyeji, unaonekana mdogo wako, mdogo wangu au mdogo wako, leo uje unifanyie hivi.
Umeshanibeba, lazima niwe na haya. Leo unanisaliti.
Nikawa sina kitu hicho kwamba huyu ni mtu mzima na amani naye kwamba huyu hawezi kufanya hicho kitu.
Yaani ulikuwa na amani kabisa.
Cha siku mimi nikaondoka. Kufika kule kweli kazi nilipata, tumefanya kazi, mwezi umeisha, mwezi wa 11 sasa. Mshahara ilikuwa 400,000, kwenye 600,000 ilikuwa kwanza kwa siku 40,000, na maana kwa mwezi ilikuwa 1,000,000 kama na laki kadhaa.
Mshahara shilingi ngapi ilikuwa?
Sasa katika kampuni iliyoingia ya ulinzi ile ameshika jamaa mmoja, mzee mmoja anaitwa Mainga Masai.
Kulikuwa kuna hela mwanzoni
Ndo amekatakata hela mpaka sasa hivi imefika 295,000 sasa hivi.
kutoka 500,000. Dingi anakata sana.
Milioni moja kutoka 1,500,000 imefika 295,000.
Mpaka laki. Mzee Mainge shikamoo.
Naona anaitwa Mainga.
Anakata sana.
Naona. Basi imefika mwisho wa mwezi umeisha, kupokea mshahara alienda kunipokelea huyu kuruduni la ambayo na alioniita.
Yule mwana namkumbuka.
Kwa sababu mimi sina kadi ya benki, nikaa sina bado kibarua. Wale Waturuki wanaja niajiri.
Kwa hiyo unachukulia kwa mwana
Jamaa anaingia ofisini, anavochukua hela yake anatoa na hela yake na hela yangu.
kwako.
Jamaa sasa akaniambia bwana, hela nitakuletea wewe, endelea pumzika, mimi nitakuletea baadaye. Kakaa kwenye pombe, kanywa hela zote. Jamaa akasema twende zetu Mtwara, kuna kazi kule, tukachimbe dhahabu. Piga mahesabu sasa, hapana, dhahabu watu wanatoboa, ngoja niende. Tukachanga changa nauli pale, tukauza mbadi mikeka tulikuwa tunalalia, tukapata nauli vuda.
Mnaitafuta Mtwara sasa.
Tunatafuta Mtwara. Kufika Dar pale napigiwa simu, bwana njoo kuna kazi kwa wazungu hapa.
Dar es Salaam hiyo?
Dar hapa tena pale. Masai mmoja yuko pale wa Kiteto. Kwenda pale kumbe Freemason bwana.
Tafadhali.
Napewa kitabu ambayo kimeandikwa kuwa milionea kwa muda mfupi, karne za miaka 100 iliyopita.
Hapo nipeleke taratibu, utanichanganya Molinge. Aliyekupigia ni nani?
Jamaa mmoja
Alafu ukumbuke hapo nyinyi mlikuwa mnaenda Mtwara ujue.
tunaenda Mtwara.
Imekuwaje Dar es Salaam sasa?
Sasa jamaa akanipigia, tukapewa namba na majamaa zangu kuwa mimi sina kazi. Sasa jamaa kumbe alikuwa katika mzunguko wa kazi, amezunguka, ametafuta, ameona hatoboi, kaamua kuingia, kajiunga bwana.
Freemason.
Na mimi kanipigia simu jamaa yangu, njoo bwana kuna kazi ya kuongoza wazungu utalii nini.
Ndio huyo mwana sasa.
Saa 9 napokelewa kwa. Kunipokea pale Kibamba da hapa Kibamba.
Wapi hiyo? Kibamba.
Nikapokelewa pale, tukaingia chumbani kule. Kuingia chumbani kuta watu wengi kule. Wote wamevaa nguo nyeusi. Kusalimiana wakapokea kwa lugha kadhaa hivi, lugha fulani hivi.
Masai mtulia bana. Wanasemaje bana, mbona unanichanganya?
Ye kawasalimia kwa salamu ya kama Kiingereza fulani, lakini kisoma vizuri kwa sababu afu wao wakafanya wakaunguruma wote.
Aliwaambiaje? Nikielewa, nimekuelewa kama Kiingereza.
Wanatikisa wengi, yani tumekaa kama duara hivi, mzunguko wote nguo nyeusi.
Wako watu wangapi Masai mle ndani?
Kanitambulisha tayari binadamu wa kawaida.
Ukiwaangalia ni binadamu wa kawaida. Jamaa kasalimia watu.
Wote wakaunguruma. Kaambia hapa tayari. Wazungu mbona siwaoni? Kitu kasema hapana, koma. Wazungu inawezekana hawapo. Kesho yake niko peke yangu na yule jamaa aliyenipeleka niko naye.
Wewe uko na nani hapo? Yule mwana aliyekupeleka yule. Anakuambia hapa ni wapi?
Haniambii sasa ndo bado nimefika. Sasa baadaye nikaambiwa bwana nenda kalale guest, kesho njoo. Kesho njoo. Nikaenda kulala guest kwa sababu nini nikalale guest, wewe chumba si unacho? Sema hapana, wewe hujajiunga na hujaunganishwa, utakuwa kalale kule. Kaambia basi poa, nikaenda kulala kule nikalipiwa kodi.
Mwana anakaa pale pale.
Anakaa mle mle. Na wanawake wanakaa mle ila hawatoki na huwezi kuta kitanda wala nini, hamna kitu.
Ni nyumba ya aina gani? Hebu nielekeze.
Nyumba ni nyumba tu ya kawaida, ila nyumba imepigwa paa nne ile. Paa nne, ila vyumba vyake havieleweki. Yaani kama sebule masebule tupo. Meza iko moja ya plastiki pale sebuleni na hamna vya kukalia.
Hamna vya kukalia.
Na kitabu kimoja pale.
Ukiwaangalia wale watu, ule wingi wao wanaingia kulala kwenye vile vyumba au wanafanyaje?
Hawaeleweki wanalala wapi.
Tafadhali.
Unaona? Sasa baada ya kurudi siku ya pili nilifika saa 1. Saa 5 ndo nakuja kufunguliwa. Funguliwa naona watu wako wengi. Hao watu mbona wengi afu wamelala wapi?
Hiyo ni siku ya pili au unanichanganya?
Siku ya pili sasa.
Wewe si ulienda kulala mtaani?
Siku ya pili sasa.
Umerudi sasa.
Saa 5 ndo nafunguliwa. Nimwambia nifike saa 1 lakini saa 5 ndo nafunguliwa naingia kule. Kuangalia watu wengi, mabinti wazuri wako mule. Akasema sasa hapa ngoja nitulie. Baadaye jamaa akasema ngoja tukachukue kitabu tusome. Tukakaa kwenye kimeza chetu kile kimoja. Kupekua kitabu nikamwona Potiphar na Lucifer.
Mimi si wajui, ndio unifundishe sasa.
Kwenye kitabu kimeandikwa Lucifer na Potiphar. Ni wadhamini wa kampuni hiyo. Kusoma kitabu, kichwa cha habari kinasema kuwa milionea wa muda mfupi miaka 100 iliyopita. Nikiendelea kusoma kitabu kile nikipekua upande wa pili na kimeandikwa Kiswahili, nikiendelea kutaka kusoma nasinzia, sioni miayo na jasho linatoka jingi.
Kiswahili kimeandikwa.
Sasa inakuwaje jamaa sasa ndo ananisomea, anambia sisi wote tulikuwa hivi lakini ujitahidi usome
Yani siku wanavyoanza mwanzoni ni ngumu.
ili utambue kwamba hapa upo kwa ajili ya nini. Kaambia hapo.
Ni hayo unachoka.
Naendelea kutoka asubuhi hiyo saa 5 mpaka saa 9. Nikamwambia ndugu yangu naomba nikae kwanza nje. Nikitoka nje usingizi sina. Niko busy, nataka kweli nataka pesa. Na kwa wiki ni dola 500,000 zinaingia
Dola 500,000 kama shilingi ngapi?
kwa wiki. Kwa sijajua kwa dola 500,000 kwa hela za Tanzania shilingi ngapi.
Sasa Molinge, dola 500,000 unafanya kazi gani?
Kazi ni ile ile ambayo kujiunga tu mle na kuishi mle basi.
Ndio hiyo hiyo. Na kusoma unasinzia basi.
Kusoma basi mle mle maisha yanaendelea. Sasa umeshajiunga. Ila kujiunga kwake unatakiwa ununue, kuna pete, kuna filter ya maji, kuna cheni, kuna saa, kuna miwani.
Vinauzwa wapi?
Vinauzwa mle milioni 5 mpaka milioni 7.
Molinge utapata wapi hizo hela?
Sasa nikamwambia mimi ningekuwa na mtaji milioni 5 mimi ningefungua duka nikae huko, nisingekuja huku.
Nisingekuja huku.
Akaniambia hapana. Sawa, usingekuja huko kwa sababu unaona kwamba huna hela hii, sisi tunakutolea humu, alafu wewe ukipata utaturudishia.
Utaturudishia.
Kaambia haya, tuendelee, naendelea na masomo. Hakuna, sisomi, maandishi hayapo.
Molinge, mpaka hapo hujastuka umeingia cha kike.
Sababu na mimi nina shida kwa sababu kuna watu wamesema mimi na wiki tu Prado yuko nje hapo.
Na unayaona kweli?
Na naona kweli watu wana gari, wana maisha mazuri. Unaona?
MOLINGE, unaona mtu anakuambia nina wiki hela gari.
Wana maisha mazuri. Sawa.
MOLINGE, umeniambia wale watu mle ndani hawatoki, mle ndani wanalala umo umo, yani nielekeze.
Wanalala mle, lakini kuna muda unaruhusiwa kutoka.
Ehe. Unatoka
Halafu kwa mfano mimi si nimeingia peke yangu. Baadaye nitakuwa nitafuta vijana hawa wawili watakao uhitaji wao kwamba tunaomba watu uingize wenzako wawili.
wawili.
Nikishaingiza hao mimi naruhusiwa kukaa nyumbani huku. Na hela yangu itazidi kuingia vile vile. Kwa kila wiki dola 400,000 inaingia.
Haya nipitishe sasa kwenye pale sasa.
Sasa baada ya hapo nikamwambia hapana.
Ukatoka nje, si mpaka saa 9.
Nikatoka nje, nikatoka nje nikarudi nikamwambia mwanangu nataka kukojoa. Shida nione ndani huko kuna nini?
Kuna nini? Hivi muda huo MOLINGE roho yako inakutuma uko wapi? Unahisi nini?
Yaani mimi nahisi kwamba hapa tayari nimeshaingia Freemason, lakini Freemason tena kuna kitu kinanipa uchoyo wa pesa ile ambayo wanaipata wenzangu.
Unaitamani.
Naitamani.